Isuli oye! Isuli oye! Kizengi oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, pia ni DC wetu wa wilaya yetu ya Uyui, mkurugenzi mtendaji wa TTCL, Mheshimiwa diwani na viongozi wote ambaye mlioko meza kuu, itoshe kwa kusema itifaki imezingatiwa. Wanaisuli odi, odi Wanaisuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hapa ninasimama kwa mara ya kwanza nikiwa na kofia ya nafasi ya mbunge jimbo la Igalula, lakini kabla sijapata nafasi hii nilipata wasaa wa kuzunguka katika maeneo yote ya jimbo la Igalula kikiwemo kijiji cha Isuli. Tulikuja hapa kuwaomba kula Wanaisuli, nao tarehe 28 walikwenda kutuchagua kwa nia ya dhati kwenda kuwakilisha na kwenda kuwa kisemeo chao cha kuwaletea maendeleo katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nianze kwanza kwa kuwashukuru wananchi wa jimbo la Igalula wakiwemo wa kijiji cha Isuli. Wametupa heshima kubwa sana sisi viongozi ambao tumechaguliwa tarehe 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpambano ulikuwa ni mkali, lakini na sisi tuliendelea kuwahamasisha wananchi na kuwaambia wakitupa ridhaa tutakwenda kuwafanyia mabadiliko ya kweli. Ndio maana mimi katika jimbo la Igalula vituo vyote vilikuwa zaidi ya 300, niliweza kuongoza kwa kura nyingi sana. CCM oye! Pia Mheshimiwa Rais katika jimbo la Igalula aliweza kuongoza vituo vyote, kata yote, jimbo lote. Aliondoka kwa ushindi wa zaidi ya asilimia 96 na mimi nimepata kwa zaidi ya asilimia 94. Ni ushindi mkubwa, lakini tutakwenda kuwafanyia kazi kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimeelekeza ni kufikisha mawasiliano kwa wananchi. Leo ninao furaha kubwa kuona kampuni ya TTCL imekuja katika kijiji chetu cha Isuli na tunazindua mradi mkubwa. Kwanza mimi nianze kwa kuwapongeza sana. Kijiografia huku ni mbali sana, lakini mlitambua kuna watu wanaishi na ninyi hamkusita kutokana na mazingira wanaoishi, kwa sababu hapa hatuna hata umeme, zaidi tunakwenda kwa uwezo wa Mungu, lakini mkaona kabla umeme hujafika nyinyi mtoe kwanza mawasiliano. Tunawashukuru sana ndugu zangu Wanaisuli. Kazi kubwa ni kuupokea mradi. Wenzetu upande wa kampuni ya TTCL wametambua umuhimu wetu, na sisi kama wananchi tusiwaangushe kwenye hilo. Twendeni tukashirikiane nao kwa kulinda miundombinu ambayo imejengwa katika kijiji chetu. Sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuweza kusimamia miundombinu ili tuweze kuwakaribisha sehemu nyingine waweze kuwa na kivutio, waweze kwenda kuwekeza na wananchi wengine waendelee kupata huduma ya mawasiliano. Ndugu zangu Wanaisuli, wakati wa kampeni tulipokuja hapa, mnara huu ulikuwa umewashwa, lakini ulikuwa upo kwenye majaribio. Mlitulalamikia kuna muda ukifika mawasiliano yanakuwa ni tabu. Mimi baada ya kupata mnuso, kuna mkurugenzi wa TTCL atakuja jimboni kwangu, nikasema huko huko ndio tutakwenda kulala naye mbele. Ndio maana leo mnaniona nimekuja pasipokuwa na taarifa, kwa sababu nilijua mkurugenzi wa TTCL leo atakuwepo Isuli. Nikasema leo nitakwenda Isuli ili nikamweleze changamoto zinazowakabili wana Isuli. Mkurugenzi wangu nimekwisha mweleza, naye katoa ufafanuzi, watakwenda kulifanyia kazi. Kuna muda mawasiliano kimepatikana mnamo mwaka 2014.
Kabla hakijapatikana kilikuwa kinatambulika kitongoji kinachotokana na kijiji cha Malongo. Uongo kweli? Nilipokuwa kwenye kampeni tulikutana na changamoto nyingi, lakini kubwa ambayo niliwaahidi wana Isuli ambayo nitakwenda kuifanyia kazi, kuwepo kwa mgogoro baina ya kijiji cha Malongwe na Isuli. Mgogoro huu unarudisha nyuma maendeleo ya wananchi wetu. Nikuombe kupitia wataalamu wa halmashauri yetu ya Uyui na wewe kama mwakilishi wa mkuu wa mkoa, kwa sababu saizi na kofia mbili, kama wilaya yetu ya Uyui inashindwa kutatua tatizo hili, sasa nakuomba kama kwa nafasi nyingine ya kofia ya pili ya ukuu wa mkoa, naomba utusaidie kutatua mgogoro huu. Na hiki kijiji pamoja na kutambulika kama kijiji, hatuna hati ya utambulisho wa kijiji. Wananchi hawa wapo kama wapo, kwa sababu ili uweze kutambulika lazima uwe una hati. Ili uweze kutambulika kama nyumba yako hii umeijenga, lazima uwe na hati miliki ya nyumba. Lakini leo hii Wanaisuli wanatambulika kama wapangaji, hawana utambulisho wa kijiji kamili. Nikuombe Mheshimiwa DC, tukikutana na wataalamu, na mimi nitaendelea kukupigia kelele, na mimi nitaendelea kutafuta njia nyingine, tushirikiane haya matatizo ambayo tuliyaibua kwenye kampeni, basi tushirikiane mimi na wewe na serikali yetu tuweze kuja kuyatatua. Isuli oye! Isuli oye! Ndugu zangu wana Isuli, mimi hapa nimesimama kuwasalimu na Mheshimiwa diwani alisimama kuwasalimu, lakini aminini ninyi mlitupa dhamana ya kwenda kuwatumikia. Tuaminini, hatutowaangusha. Tutapanga taratibu zetu, tutakuja kwenu. Yako mambo mengi tuliyoahidi wakati wa kampeni, tumekwisha anza kuyafanyia kazi. Yale ambayo bado tutakuja kwenu kuwaeleza wapi yamefikia. Lakini kubwa zaidi ambayo ilikuwa inatukabili Wanaisuli ni mawasiliano. Leo TTCL wanakwenda kutufungulia mnara wa TTCL. Kwa hiyo kero ya mawasiliano iliyokuwa inasemekana kwenye ilani yetu tutakwenda kutatua, sasa kwa Isuli tumekwenda kuitatua kwa vitendo. CCM oye! Mkurugenzi, utusamehe kwa sababu sisi ni wanasiasa, tunatokana na Chama cha Mapinduzi na tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Usione tunachomekea huku, maana wewe na kauli yako unasema TTCL rudi nyumbani kumenoga. Sisi tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye, CCM oye, TTCL. Asanteni sana Wanaisuli, aminini mtakuja. Leo kazi moja tu, TTCL ifungue mnara tuanze kazi. Asanteni sana.
Asante sana.